Haya, wacha niingie patanisho nyingine, maana nina muda kidogo. Huyu naye anasema mimi naitwa Valentine Juma, miaka 22, kutoka Kakamega, lakini kwa hivi sasa niko Nairobi. Ningeomba mnipatanishe na mamangu mzazi ambaye anaitwa Mary. Nilikosana na mamangu mzazi mwaka wa 2016 baada ya babangu kumwambia maneno fulani ambayo nilikuwa nimemwambia na hayakunifurahisha. Mam bado ako maeneo ya Kakamega. Naomba tu mtupatanishe, at least ni feel ile mother's love ambayo nimekosa kwa miaka mingi. Okay, huyu anataka kupatanishwa na mamake, wacha tumpigie simu tusikie mambo yako vipi. Jua mambo hapa ni teke teke. Bwana Geoffrey bado anangojea dalili sijui ya nini, ashaachwa ule vile nilivyomuona huyu mwanadada vile amebehave pale.
To copy this tune, dial.
Hello.
Valentine, habari ya asubuhi.
Yes. Nzuri sana.
Mi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sasa nini ilifanyika na mamako?
Ya, mimi nimekuwa na shida na mamangu for some years. Ya, nilipokuwa class 6, huo ni mwaka wa 2013, nimekuwa tulikosana kiasi na yeye. Kuna maneno niliambia babangu,
Maneno gani?
kuna maneno nilimwongelea kwamba babangu kwanza, tulikuwa tunaishi na babangu. Babangu alikuwa anaishi sehemu za Mombasa na mamangu alikuwa anaishi, tulikuwa tunaishi na yeye Ushago, Kakamega.
Okay.
Sasa tumekuwa wakati alipokuwa huko Mombasa, kukapatikana kwamba mamangu kuna vitu anafanya ambazo hazikuwa zinatufurahisha sisi kama watoto. So time babangu alikuja kutoka Ushago, kutoka Mombasa akakuja Ushago, nikaelezea babangu, nikaambia unajua nini baba, hapo I was still very young by the way.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Now saizi I'm 22 years old.
By then ulikuwa ni 2016.
So yeah, 2016.
Kwa hivyo hapo ulikuwa na karibu 15 years.
Yeah, I was 15 years, nilikuwa bado mdogo. So nikaeleza babangu, nikaambia unajua baba, mam huwa anafanya hivi na hivi. Ya huwa analeta nguo.
Ah.
Yeah.
Ehe.
Huwa analeta nguo kwa nyumba. Yeah. So babangu naye akaichukulia, hakueleza mamangu. Hakumweleza kwanza, alinyamaza naye like hadi nikafika form 2 ndo akamwambia, mimi unajua mtoto wangu amenieleza hivi na hivi. Wakati alikuwa class 6 aliniambia wewe unaletanga ango kwa nyumba, mimi nilikuwa kazi Mombasa, sasa mbona unaweza nifanyia hivyo? I was like, guy, daddy, maana huku aisemanga kitambo, nasema saizi nimekuwa mkubwa, unataka tukosane na mama. So mamangu alikasirika na mimi, 2016 kwa form 2. I've been just hey, sina as in, niko tu like sina mama. Mama alinikasirikia akatamka laana, akasema kumbuka wewe ni msichana pia, na maneno ambayo umeambia baba yako sijafurahia nayo. So ndo maana hadi nimekuwa nikitumia mapasta wamuongelesha, nikaambia mam, aki mam, hii imekuwa mambo ya niliongea kitambo kabisa, kitambo kabisa, na niliongea nilikuwa mjinga, sikuwa najua kitu naongea, but my mom was like no, sitaki kujua, jua tu you are still a girl. Nimekuwa nikitumia pasta, naomba mamangu msamaha, nimetumia watu wa ukoo, naomba mamangu msamaha, ananisamea but
Mpaka sasa hizi hajakusamehe?
yes,
Ameshakusamehe ama bado?
ananisamea nikileta hao anasamea mimi, ananisamea but still tu ako nayo grudge. Kesi ikitokea tu kitu kidogo tukikwaruzana, ananikumbusha hiyo, unajua uliambia babako hivi na hivi.
Okay, kwa hivyo ungependa mpatanisho na mamako, sio?
Ya, napenda nipatanishe na yeye.
Okay. Haya.
I've been so lonely, sina hiyo mother's love, mamangu anipendi, amekuwa tu, nimetumia kila mbinu but mamangu yes tunaongea but hatuongei ile daughter mother's love.
Okay. Haya. Haya, subiri hapo, subiri hapo Valentine, nimekuelewa. Subiri kidogo nimtafute mamako.
Haya,
Sadala.
yes.
Okay.
Hii mambo ya kushtaki mama afanya hivi, baba afanya hivi.
Please enter your
Kina anasema alikuwa mtoto sana, miaka 15.
Yes.
Haya, simu inakereza.
Hello?
Mary.
Hey. Naam.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna huu binti yako ama mtoto wako anaitwa Valentine anasema kwamba angependa kukuomba msamaha.
Oh.
Anasema alikukosea sana, anasononeka, hana raha, kwa hivyo angesema kwamba anasema kwamba anakosa mapenzi ya mama.
Eh. Ah.
Kwa hivyo anasema kwamba angependa kukuomba msamaha.
Mm.
Yuko hapa kwenye line. Valentine.
Yes.
Zungumza na mama.
Hello ma'am.
Mambo.
Poa sana ma'am.
Wow.
Aki ma'am, unajua imefika hiyo place hadi nimesema tu acha niende live Radio Jambo ndio one labda huwa nakuwa serious na kitu huwa naamini.
Eh. Eh. Eh.
Ya tumekuwa tukiongea na watu wa ukoo, story na babangu venye nilikufanyia nikakuwekelea maneno nikiwa class 6.
Eh. Eh.
Yes, nilimwambia nikiwa class 6 but alikuja akakukumbusha nilikuwa form 2 ambapo nilikuwa mkubwa, msichana mkubwa.
Eh. Eh.
So imebidi hadi nikuje Radio Jambo nikuombe tu msamaha kabisa. Sijakuwa na hiyo mother's love, hata unajua hujakuwa ukinipenda.
Mm.
Nimekuwa tu like, mom, kitu kitokea tu unanikumbusha, unasema kwanza, unajua you are a girl na kitu umenifanyia itakuja kufanyikia pia kwa maisha yako.
Mm.
So sijakuwa tu na amani kwa roho yangu. Nimekuwa hadi nikuja Nairobi nikipata kazi I'm just like sina amani kabisa.
Eh. Mm.
Nikipata kazi pesa yangu hakuna kitu nafanyia juu ya maneno ambayo unaniongelea, mtoto wangu alifanyia hivi na hivi when I was still young, but hiyo kitu imekuwa ikinifuata hadi saa hizi. Nimetumia mapastors, nimetumia watu wa ukoo, hope tumekuwa tunaongea, but nimesema tu acha niingie live Radio Jambo, labda nione kama nitasaidika na ufeel kweli huwa namaanisha nikiomba msamaha.
Wow. Nimefurahi.
Nimefurahi.
Kweli huwa iko hivyo, kama umesikia hapo kwenda live kwa Radio Jambo, nimesema ni asante. Tumeongea hata pasa, tumeita ndani ya nyumba tumeongea, lakini kwa mimi roho yangu vile nilikuja last December nilikusamea nikakutoa ndani ya roho, kwa sababu ni wewe ni firstborn wangu, na nikasema kweli hata nikikufunga ndani ya roho yangu mimi sina chochote, Mungu ndio anatenda, lakini wewe ndio mtoto wangu wa kwanza.
Yes.
Nikasema nikikufungia hao wengine pia nitawafungia. Nikasema nimekusamea. Nimekusamea, mimi sina chochote ndani ya moyo wangu.
Wow.
Kama Mom, mi nimefurahi but hope so nikikuja home haitakuanga story tu. Nikikuja tu kesi kitokea unanikumbusha hizo vitu, nasema Val, unajua ulinikosea hivi na hivi na you are a girl, sio hii kitu itakufanyikia. Hope so mom, umenisamea. Have been using pastors, have been using relatives tunaongelesha, but hujakuwa ukikumbuka hiyo kabisa.
Haya, Vale, nafikiri mamako tayari amekusamea.
Yes.
Mary, pole sana, nasikia mtoto alitamka maneno ambayo hakukufurahisha.
Naam. Kweli yalikuwa mazito, hata nikaambia wenzangu kweli haya maneno nililia ndani ya moyo wangu, nikalia nikasema Mungu, kweli sikujua, lakini ni mtoto wangu nilizaa ndani ya ndoa, si nini, lakini nikasema yote ni ya Mungu. Nikamsamea, nimemsamea, nilimsamea.
Okay, kwa sababu yeye alikuwa anasononeka, bado anaona kwamba una uzito moyoni, kila saa kitu kifanyika unamkumbusha vile alimwambia baba na mambo kama yale, lakini sasa hivi nafikiri kutoka kwa moyo wako wote umeshayafuta yote, kwa sababu anasema labda chochote kikimtokea anaona kwamba ni kama bado umemfunga.
Hata sio hivyo, lakini sasa ajifunze kuanzia leo, awe mpya, asifanye tena kosa lingine, au awe mtu mkubwa.
Ehe. Okay.
Awe mtu mkubwa, akifanya jambo ajue anafanya jambo gani.
Manake anasema hiyo makosa alifanya akiwa na miaka 15. Bado alikuwa mtoto, alikuwa haelewi chochote, yeye ni kuropokwa tu. Kwa hivyo umemsamehe kutoka kwa moyo wako, eh?
Nilimsamea.
Okay, mimi nafurahi sana. Asante sana.
Niliita wachungaji kwa nyumba nikamsamea, ingawaje hakukuwa, nilimuita alienda Nairobi, alitoroka akaenda Nairobi, lakini nikasema nilimsamea.
Kwa hivyo umeshamsamehe.
Nimemsamea ndani ya moyo wangu, nimemsamea.
Hiyo ni vizuri sana. Na mimi pia hapa nafurahi sana kwamba umeweza kumsamehe. Na Valentine, unasikiaje sasa mamako amesema ameshakusamehe?
Yes. Mi nimesikia vizuri kabisa, yaani vizuri kabisa kabisa. Nashukuru tu mamu, namshukuru kabisa. Juu ijakuwa rahisi nani Mr. Mle, ijakuwa rahisi kabisa.
Okay.
Have been doing this and this but hakuna prosperity. Nikipata pesa, pesa inaenda tu hivi. Je, mamangu aliniongelea but I'm happy now. Nimefunguka hata I'm just feeling roho yangu iko sawa kabisa kuwa live Radio Jambo. I'm just very happy.
Na hiyo ndio maana ya patanisho. Kwa hivyo Mama Mary, labda maneno ya mwisho unataka kumwambia binti yako ni yapi?
Naam. Mimi ningemwambia tu acha Mungu akutangulie kwa kila jambo.
Mwambie tu Valentine.
Yes.
Kila ambacho utafanya chochote, tangulisha Mungu mbele. Alafu ukitaka kuwa na raha ndani ya maisha yako, mamako, babako, wazazi wako wenye wako karibu, majirani pia waheshimu.
Yeah.
Ukae kanisani muombe Mungu.
Ni sawa.
Msamaha mkubwa pia, msamaha mkubwa pia, msamaha mkubwa pia, msamaha mkubwa pia, msamaha mkubwa.
Yeah.
Okay. Haya, Valentine, maneno ya mwisho unataka kuambia mama?
Yeah, mi nataka kuambia mamangu mi nampenda kabisa.
Mwambie yuko hapo kwenye line, ndio huyo unazungumza naye, mwambie mam, bibi naye.
Hello mom. Mom. Yeah, mi nataka nikwambie tu mi sinanga mama mwingine. Wewe tu ndo mama yangu peke yake. Yeah, na baraka zangu ni wewe. So siwezi tafuta mama mwingine anipatie baraka, you are the only blessings in my life. Yeah, mi nashukuru tu kabisa juu nilidhani maybe utashika calls za Radio Jambo but mi nimefurahi juu umekubali, you are the only mom that I love. Sijakuwa nayo mother's love lakini najua from today nitakuwa na mother's love onward. Nafurahia tu kabisa.
Okay. Haya, asanteni sana. Mama Mary, asante, nashukuru sana kwa kuweza kuzungumza na Radio Jambo. Na Valentine, I feel hapa hata wewe umesamehewa, na siku nyingine nafikiri pia wewe utaweka kierere.
Yes.
Sawa, ukiona mambo mengine unamezea.
Yeah, siwezi. Yeah, I regret so much.
Si ni sawa?
I regret that.
Usi regret, you have learned a lesson. Sawa sawa.
Yeah.
Otherwise Mungu awabariki na muwe na siku njema. Asanteni sana.
Asante.
Haya, jamani, jamani.